Ni kadhia ya mkuki kwa nguruwe mtamu kwa mwanadamu mchungu. Mbunge wa Nyando Fred Outa chini ya ulinzi mkali akielekea mahakamani. Mahakamani wafuasi wake walijitokeza kwa wingi kusikiza iwapo angeachiliwa kwa dhamana, ila hakimu mkazi Julius Ng'arng'ar hakuwa na uamuzi wa kumliwaza pamoja na wafuasi wake.
You can come for the ruling tomorrow. In the meantime, the accused will be in custody. Yeah?
Outa ameshtakiwa kwa makosa matatu: kuchochea wanafunzi kuzua vurugu, kuwa na nia ya kuharibu mali na kutatiza amani, mashtaka ambayo aliyakana. Yasemekana kuwa mbunge huyu alijipata matatani alipopigiwa simu kutoka shule ya upili ya wasichana ya Ahero usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi wanasemekana kuanza kuandamana wakipinga kusimamishwa kazi kwa mwalimu wao mkuu Sarah Adipo kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Yadaiwa kuwa polisi walifika kutuliza hali walipompata mbunge huyu aliyekabiliana na naibu kamishna wa polisi. Mbunge huyu alilazimika kuandikisha taarifa kwa polisi na baadaye kufikishwa katika mahakama ya Kisumu.
You all know that we are not sitting tomorrow, Thursday, and even Friday. We issued notices. But given the urgency of this matter, I'm willing to sit tomorrow morning.
Wakati huo huo, shule hiyo ingali imefungwa. Hatma ya Outa itafahamika hapo kesho. Kwa sasa polisi wanafanya uchunguzi huku Outa akiwa mgeni wa korokoro. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.